Miundombinu ya barabara tunatenga 10% ya mapato yetu ya ndani. Maanake ukichukua ile bilioni 51.2 ukatoa yale mapato lindwa, pesa iliyobaki itakayobaki huwa tunatenga 10%. Kwa hiyo tuna zaidi ya shilingi bilioni 4 ambayo itaenda kwenye kununua mitambo na kwenye kuboresha barabara zetu katika kata zote 25. Lakini narudia tena, wananchi wasijenge kwenye kingo za barabara. Nitoe rai pia, kipindi hiki ambako tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani, watu wajikite kwenye kufanya usafi na wanawake wajitokeze siku hiyo. Kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 Arusha itakuwa inazizima kwa shughuli mbalimbali. Kutakuwa na msaada wa kisheria, kutakuwa na msaada wa kimatibabu, lakini kutakuwa na huduma mbalimbali ambazo zitatolewa katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo niwaombe wananchi wajitokeze. Lakini kwa sababu tunaelekea kwenye msimu wa mvua, mimi niombe wananchi wachimbe mashimo, lakini yawe ni mashimo ya kupanda miti, sio mashimo ya kuwatumbukiza watesi wao.
Jiji letu la Arusha kama mnavyolijua, changamoto ya barabara ilikuwa ni kubwa sana, lakini kwa kupitia halmashauri ya jiji la Arusha imetenga bilioni 1.7, ilitenga bilioni 2 ambayo tumeweza kupata mitambo, greda pamoja na magari kwa yenye thamani ya bilioni 1.7. Na bado huo ni mwanzo tu, kwa sababu hata sasa hivi kwenye bajeti hii ambayo ni mpya tumetenga zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kununua bulldozer pamoja na kununua roller compactor. Haya yote ni kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya barabara. Kwa hiyo mimi ninaishukuru sana serikali yangu ambayo inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na baraza la madiwani ambalo liko chini ya mstahiki Maximilian Matley Ranke wa jiji la Arusha, pamoja na madiwani wote kufikia maamuzi ya kutenga fedha kwa ajili ya kununua mitambo. Baraza la madiwani limeona ni bora litenge fedha kwa ajili ya kununua mitambo ili tuweze kuokoa au kunusuru barabara zetu zile ndogo ambazo haziko chini ya mfumo wa TARURA. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana waheshimiwa madiwani wenzangu na baraza zima chini ya mkurugenzi pamoja na mstahiki meya. Ninawashukuru sana. Na pia niwaombe tu wananchi wenzangu wote ambao bado tunaendelea na ujenzi, basi tujaribu sana kuacha mita kadhaa kwenye barabara ili vyombo hivi au mitambo hii inapopita tuweze kupanua barabara au iweze kupita kwa urahisi. Na rai yangu ingine ni kuendelea kuhamasisha wananchi, pamoja na kwamba tunaendelea na zoezi la ukarabati wa miundombinu, basi tukumbuke na kupanda miti. Tusipande fitina, bali tupande miti. Tupande miti kwa sababu unaona kama mazingira yetu mengi ni majangwa sasa hivi. Basi ninawaomba sana tuendelee kushirikiana katika hii kampeni ya kuifanya Arusha ya kijani kwa kupanda miti. Tuna mengi mazuri ambayo yamefanyika na halmashauri, lakini kwa sasa tunaishukuru sana serikali yetu kwa kutugusa kwenye swala la miundombinu.